Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga ameshtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutumia vitisho na nguvu ya kupita kiasi dhidi ya wakosoaji wake. Akizungumza katika eneo bunge lake wakati wa kupeana basari kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na kadri, Kalasinga amesema ni aibu kwa serikali kukabiliana na wakosoaji wake kwa kutumia vitisho, huku akisema ataendelea kushikilia msimamo wake na kuikosoa serikali.
Ikiwa kura na watu ya Kabuchai. My payslip inatoka Kabuchai, haitoki Nairobi. My power ya watu wenye waliniweka kwa red carpet ni hawa nyinyi wanafunzi, you have ID card, mlinipigia kura. My bosses are in Kabuchai. There is no day I will have allegiance to anybody other than the voters of Kabuchai constituency. The intimidation we are getting as members of parliament, starting from the way they are badly harassing and intimidating Peter Salasya. I want to tell this government that you have touched on a wrong wire.
Kauli hii inajiri kufuatia kisa cha hivi majuzi cha kuvamiwa kwa mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya na pamoja ikifuatana na cha hivi leo baada ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuvamiwa nyumbani kwake na maafisa wa maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kwa madai ya kuhusika na ufisadi, hali ambayo Kalasinga anadai kuwa ni mbinu ya serikali kumnyamazisha Natembeya kutokana na msimamo wake mkali wa kuikosoa serikali na uongozi wa baadhi ya viongozi wa Magharibi. Sasa anasema hatatishwa na yeyote.
Peter Salasya is a popular person. He has been arrested on unclear accusations. We don't know why he's being accused. Eti aliongea maneno mbaya. Na kuongea maneno mbaya hairuhusu serikali kutumia bunduki kupiga marisasi ya tairi zake zote za magari, gari ianguke wamshike from that. This is a honorable member of parliament whom you can just come to parliament, akimaliza debating na unamchukua unaenda kuinterrogate yeye. He can't run away from parliament. Number two, tonight I have seen another intimidation to our son of this soil. The son that knows the problems of the people of Bungoma and Trans Nzoia. The man that knows the problem of the people in Western Kenya.